Moja ya swali simple ambalo hata wewe mwenyewe ungeweza kuulizwa, lakini nadhani majibu huenda ingekuwa magumu zaidi, ni swali hili hapa kwamba katika filamu ya Dunia unadhani ni nani ambaye analipwa pesa ndefu zaidi kuliko wengine? Sasa nadhani hili swali huenda ushawahi kujiuliza, lakini hujawahi kupata jibu kutokana na kwamba lazima utakuwa unajaribu kumwazia mtu fulani, alafu unamwazia mwingine, alafu mwisho wa siku unaona kama vile inakuwa hai make sense. Sasa nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakutajia orodha ya wasanii watatu ambao wanalipwa pesa ndefu zaidi kuliko wasanii wengine unaowaona kwenye filamu ya Dunia na sababu za kwamba kwa nini wao wanalipwa pesa ndefu zaidi. Sasa kabla sijaweza kukutajia na kukupa sababu zote kwa nini wanalipwa pesa ndefu zaidi, mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama hapa na kuniambia ni nani ambaye ulikuwa unadhania labda angekuwa the first ama asingekuwepo kwenye hiyo list ambayo mimi nimeweza kukutajia hapo. Lakini all in all, ninachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu hapa ndio mahali pekee ambapo wewe utakuwa unapata exclusive nyingi zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu ni akina nani hao na ni kwa nini wao wanalipwa pesa ndefu zaidi. Nimeamua kuletea top 3 kwa sababu wapo, hata ningeamua kuletea top 5 ingewezekana kabisa, lakini nitakuachia na bonus kwenye hii list ili mwisho wa siku uweze kufahamu kwamba ni nani wanne pia ambaye atakuwa analipwa pesa nyingi zaidi katika filamu ya Dunia. Namba moja kabisa ni Manyanya, ambaye huyu ndio anaongoza kwenye hiyo listi kwa kuwa analipwa pesa ndefu zaidi kwenye Dunia. Na ukiniuliza kwa nini, na bila shaka wewe mwenyewe utakuwa unafahamu kabisa kwamba yule pale ndio mtu ambaye anaapia kwenye vipande vingi zaidi, yani katika sini nyingi zaidi, ama katika almost kila episode lazima utamuona Manyanya. Sasa lakini pia huyu ni Sterling, unafahamu. Huyu ndiye ambaye anaongoza kwa kupiga mpunga mrefu zaidi. Lakini namba mbili ni Violet, ambaye huyu pia tunafahamu kwamba ni Sterling. Ukimtoa Manyanya pia lazima umlete Violet pale kwamba ni Sterling, lakini wa kwanza ni Manyanya. Huyu pia anaongoza kwa kushika nafasi ya pili kwa kulipwa mshahara mrefu zaidi katika filamu ya Dunia. Lakini in case, kabla sijaendelea, in case wewe unataka kufahamu ni mishahara kiasi gani waga wanalipwa, kuna video itatokea hapo mwisho hii video utaweza kuiona, utaibonyeza and then itakupeleka huko, utaweza kuona mishahara yao ambayo wanapata. Niweza kukuwekea kwenye channel yetu hapa hapa. Lakini watatu ni Kathe. Najua hapa watu wengi watakuwa walikuwa wanamfikiria Matrida kwamba huenda kana pokeaga pesa ndefu zaidi, lakini usichokijua ni kwamba Kathe ndio ni namba 3 kwenye listi ya hawa ambao wanapata mishahara mingi zaidi. Ukijiuliza kwa sababu gani, ni kwa sababu unafahamu kwamba tangu series ya Dunia tumeanza kuiona mpaka leo hii Kathe yupo, hajawahi kudisappear, hajawahi kutoweka hata kidogo, na mara nyingi unakuta hazipiti episode mbili mfululizo bila kumuona Kathe. Lazima labda ipite tu moja kwa bahati mbaya, lakini Kathe ndio amekuwa pia ni mmoja wa waigizaji ambao wamekuwa wakiapia mara nyingi zaidi kwenye kila episode ya Dunia. Na bonus namba 4 kwenye hii list ya leo ni Matrida, ambaye huyu anafuata baada ya Kathe. Na kwa nini Matrida analipwa pesa ndogo kuliko Kathe? Ni kwa sababu tunafahamu kuna kipindi fulani hivi Matrida alikuwa ametoka akaja mwingine, lakini sometimes pia inakuwa inatokea anatolewa kwenye Dunia, na kama ambavyo tunafahamu huko mbele pia anaweza kaja kutokea akatolewa kwenye Dunia kutokana na kwamba kwenye changamoto zake nyingi nyingi tu, alafu mwisho wa siku akaja yule Matrida mwingine na maisha yakawa yanaendelea. So ndio maana mshahara wake ni mdogo kuliko Kathe ambaye mara nyingi amekuwa akitokea vile vile mara nyingi zaidi. So hawa ni top 4 ama top 3 pamoja na bonus kwenye hii list ya watu ambao nimekuletea wanalipwa pesa ndefu zaidi. Pengine uko unajiuliza kwamba wanalipwa kiasi gani sasa cha pesa. Kuna video nilikuwekea hapa. So in case hukuiona, tazama kwenye screen yako hapo kuna video imekuja, ibonyeze, itakupeleka huko, utaweza kuona mishahara yao ni kiasi gani ambacho wanapokea. Lakini muhimu zaidi, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe kwa ajili ya kwamba next video uweze kuipata mapema zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video.